Yes, natamani tukamsikilize Meshack sasa katika mengi ambayo tumezungumza naye kwa njia ya simu ili tuweze kusonga mbele. Nikukaribishe, karibu sana sana mpendo rafiki, na tumekuwa na safari ndefu ya Meshack, leo anahitimisha. Tumezungumza mengi na Meshack. Meshack anasema, tumsikilize.
Asante, nashukuru.
Ndio.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu, maana safari ya kufika mpaka nilipofika hapa haikuwa rahisi, maana nimekumbana na changamoto nyingi na nini, lakini kwa kifupi, kama ambavyo nilikupa kisa changu mkihadisia, kama kwa ufupi, tatizo kubwa lilikuwepo ndio hiyo mambo ya kishirikina, na kama unavyojua ukishakuwa katika familia ya kitajiri huwa tunaamini mambo mengi ni Mwenyezi Mungu, lakini ndani sikujua na mwenyewe mwanzo, kwa sababu ya katika familia ambayo nimekuwa ilikuwa ni familia kutoka kumjua Mungu, kwa hiyo nikaona kila kitu kinaenda sawa.
Ndio.
Lakini kwa sasa tu nimshukuru Mungu sana kwa wakati niliofika, maana nikisema nikumbuke yale ya nyuma kidogo, kuna wakati huwa najisikia vibaya, lakini nimshukuru Mungu kwa safari ambayo nimeifikia. Sasa hivi nimeamua kuokoka, nimempokea Bwana, mambo yanaenda sawa, ingawa bado kuna vitu ambavyo napambana na changamoto. Unajua kaka zangu kuna wakati wanaletea visa vya hapa na pale na nini, lakini tunapambana na hivyo, nashukuru Mungu anatulinda.
Sawa. Mlikuwa mazingira ya kuishi yalikuweje baada ya ulikuwahi kugundua chochote kama nyumba yenu ama mazingira ya kifamilia kuna mambo ambayo yanahusika, labda mzee ambaye mlikuwa mnaishi naye labda ni pesa zake zinatokana na nguvu za giza, labda ukuwahi kugundua chochote? Hakuna mazingira yalikuwa yanatokea kwenye nyumba?
Mazingira kugundua kidogo ilikuwa ni ngumu, kwa sababu mzee alikuwa ameweka mfumo fulani kama ya ukali, kwa hiyo una maana ile huwezi kila kitu ukafanya uoji. Kwa hiyo kuna mambo, kuna wakati unakuwa na wasiwasi, lakini unakuwa bado ilikuwa sio sana kivile, kwa sababu kwa misingi ambayo mzee alikuwa ameiweka. Kwa hiyo kuna mambo alikuwa hajatuwekea mfumo wa kuhoji sana kila kitu. Kwa hiyo ndio maana, kwa hiyo kuna mambo mengine yanaweza akaja kawaida. Sasa unakuta mzazi akishakwambia wanatuchezea watu, unajua tukiwa na hela wanatuchezea, wanatuletea mambo ya ajabu. Kwa hiyo inabidi muamini mzee kwamba ni kweli. Ukiangalia katika sehemu toka anaishi kidogo uwezo ulikuwa mzuri. Kwa hiyo unajua unaamini ni kweli kama ni watu wanatuletea mambo ya ajabu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kugundua kama yanatoka ndani ya familia.
Vipi kuhusu kuumwa kwako ukawa kichaa, pengine yale yote yanasemekana ni Nasma alikuwa anakufanyia yale mambo mpaka ukawa na kichaa, ama kuna nini kilichohusika na ikaweje mpaka shangazi akakupeleka kwa mganga? Hii cheni iko vipi?
Yaani kwa ujumla, yani yote yalionikuta yale, imani yangu kubwa na shangazi tulikuwa tunaamini kwamba ni Nasma, kwa sababu ukiangalia mazingira yale ambayo Nasma kuchukua zile fedha kunitapeli. Kwa hiyo nikaona kwamba anajaribu kama kupoteza ushahidi. Kwa hiyo tukajua moja kwa moja kwamba Nasma anahusika. Na tulivyoenda kwa mganga akatuthibitishia kwamba haya yote yamesababishwa na nani? Na Nasma. Kwa hiyo tayari imani yetu kubwa tulikuwa tumeiweka kwamba ni Nasma amesababisha mambo yote hayo. Kwa hiyo mpaka ikafika hatua, ingawa mganga mtibia nikawa bado chuki ikawa kwa Nasma, mpaka anakuja kugundua ukweli baadaye, lakini tayari mwanzo vyote nilikuwa najua ni Nasma kasababisha hali nilikuwa nayo.
Kwa hiyo uliugunduaje ukweli kama sio Nasma, na kama sio Nasma ni nani ambaye alikusababishia katika hali ile, na lengo lilikuwa ni nini la kuwa katika hali hiyo mwisho wake?
Nadhani ni kwamba ulifika ni wakati ambao nadhani sasa walikuwa wanataka wafanye zile taratibu walichokuwa naamini kwamba sasa ile nyota ambayo walikuwa wanaamini ninayo, nadhani ulikuwa umeshafika wakati sasa wakamilishe ile kazi yao ambayo walikuwa wanaitaka. Kwa hiyo nadhani mzee na madudu yake yale, tusichukue kama madudu si nini alikuwa anashirikiana nayo. Kwa hiyo umefika wakati sasa wakataka wayafanye yale, kwa hiyo ndo alisababisha ile hali. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli, yaani hata namna ambavyo nilitoka katika ule mtego, nasema tu ni ulifika wakati ambao Mwenyezi Mungu aliamua aniepushe tu na ile hali.
Vipi changamoto sasa, namna ya kupata wale wachungaji wakaja kumwombea mama na nini? Vipi hali ya mama kwa sasa hivi, na baada ya kugundua kwamba mama alikuwa anapitia mateso kama hayo ya kukutana na nyoka, hii uliipokeaje, na vipi kufunguliwa kwa mama kulikuwaje?
Kwa kiukweli, baada ya kujua ukweli kwa aliyokuwa anapitia mama, leo iliniuma sana. Unajua siku zote mtoto yote ana furaha yake ipo kwa mzazi. Sasa unapoona mzazi kumbe kuna wakati alikuwa anapitia kwa ajili yako, inakuwa ni ngumu. Lakini kwa sasa mama naye amebadilika, lakini ingawa sijui, siwezi nikajua kwamba inawezekana ile hali ambayo Mambo ya kishirikina ni kama kuna namna fulani amemwathiri kisaikolojia. Ni kwamba ni kweli kama amebadilika, lakini bado kuna wakati ukikaa ukimwangalia hivi nahisi tayari akili yake imeshakuwa imevuruga. Lakini nashukuru wale wachungaji walipokuja alionyesha ushirikiano kwa kipindi cha mwanzo, lakini ingawa naye anaonekana kama amebadilika, lakini bado ile hali tayari imeshamwathiri kisaikolojia.
Ulijisikiaje baada ya kugundua kwamba yule hakuwa baba yako na ulikuwa unatumika ili mwisho uje utolewe kama kafara na ukafanikiwa kumpata baba yako? Ili kuchukua namna gani ukayaelewa hayo yote?
Mwanzo kidogo ilikuwa ngumu kukubaliana na ukweli, kwa sababu kama unavyojua wengi tunapenda maisha mazuri. Sasa ukijua kwamba baba umekuwa katika umri wote unajua babako ni yule na ana utajiri mkubwa, alafu tena uje usikie kwamba sio baba yako, ile hali ilichukulia ugumu mwanzo. Hata ile hali ya kuamini kwamba kweli sio babangu, babangu ni mwingine, ilikuwa ni ngumu, lakini baadaye ikabidi tu nikubaliane na ukweli kwamba bana huyu sio baba yangu. Lakini kilichonifanya kidogo nipunguze ile, yani niondoe ile hofu au kwamba hofu ni baada ya kugundua yale mambo ambayo alikuwa anamfanyia mimi ya kinyama alikuwa anafanya kwa mama, ndio ile ilifanya hata ile hali ya kumtoa moyoni na kukubali ule ukweli kwamba sasa huyu sio mzazi wangu, basi mzazi wangu ni huyu hapa. Lakini kwa mwanzo iliniia ugumu sana kwa sababu mazingira ambayo nimekulia sana nawaza sasa leo hii natoka katika mzazi ambaye ana uwezo wa kifedha, nitaishije? Maana wakati huo kabla sijapata kazi nikawa nawaza hichi kipindi nitaishije, masuala masomo na nini, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu akajalia mambo yakawa mazuri.
Okay, Meshack. Na baba yako sasa ni nani na yuko wapi na ni Moshi mpo wapi kiujumla?
Kwa sasa tupo Moshi, maana baada ya mama kunisimulia na nini, kwa hiyo akaja kutaja bwana kuna mzee Urio, kwa hiyo tukafanya kutafuta tukampata mzee. Sasa hivi tupo Moshi hapa, maana baada ya kumaliza chuo nikaja Moshi kutafuta kazi, basi tunakaa, ingawa sikai na baba karibu, lakini huwa anamtembelea mara kwa mara, sio hivyo.
Kwa hiyo wewe sasa sio Meshack Rutabanzibwa bali ni Meshack Urio.
Ndio, ni Meshack Urio, ingawa kwenye vyeti na elimu yangu, kwa sababu nishatumia jina la mwanzo limebaki vile vile, ingawa tu kwa mimi tu kichwani itabaki kwamba ni Meshack Urio, lakini bado kwenye vyeti vyangu na kila kitu jina limebaki vile vile.
Okay.
Ndio.
Sasa vipi mazingira gani uko nayo kwa sasa hivi? Ni unafanya shughuli gani? Labda umeajiriwa, umejiajiri ama uko na shughuli gani?
Kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanikiwa kupata kazi, nipo katika kampuni moja ya bima hapa Moshi. Sasa kutokana na sababu za kibiashara siwezi nikaitaja ni kampuni gani, lakini nipo katika kampuni ya bima nimeajiriwa na namshukuru Mungu napata riziki ambayo namsaidia mama yangu pia mzee wangu mzee Urio na baadhi ya ndugu wengine ambao niliwakuta kwa upande wa baba yangu halisi, achana na yule ambako nilikuwa nimetoka.
Mawasiliano vipi na ndugu zako ulikotoka Bukoba, mama pia mazingira yake?
Kwa kaka zangu wale maelewano hayapo kwa sababu wao bado walikuwa wanajua ukweli kuhusiana na ile issue ya mzee. Kwa hiyo wao mawasiliano hayapo, kwamba bwana wewe unajifanya mjanja au umebadilika, sio unafanya umeokoka na nini. Kwa hiyo mawasiliano hayapo vizuri sana. Huwa nawasiliana tu na mama, lakini kwa upande wa ndugu zangu huwa mawasiliano hayapo kwa sababu wananichukulia kama ni msaliti, sio nimewaharibia, sio nani mambo yao. Ndio.
Sisi tukushukuru sana, tulitegemea kuwa na wewe hapa studio leo live, lakini kwa sababu umepata safari ya kikazi, umesema uko Dar es Salaam. Tunakushukuru, naamini utakaporudi Moshi basi karibu sana Banana FM, na hata kwa sasa ulivyozungumza naamini watu wamepata kujua vitu vingi. Unawashauri nini wazazi, vijana kuhusiana na tamaa na pesa ambazo wanazitaka kwa wakati wa haraka, yani kwa njia ambazo sio njia nzuri labda?
Amina. Kwanza kabisa niwapongeze Banana FM kwa sababu wanaelimisha watu. Najua wanapopata kusikia visa vya watu mbalimbali, kuna vitu watu wanajifunza kupitia hapo. Kwa hiyo kwa hilo tu niwapongeze Banana FM, waendelee kuchukua visa mbalimbali. Kwa upande wa ushauri ambao naweza nikatoa kwa watu ni kwamba mtoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Wanasema nalikuja tangu tumboni kwa mama yako. Kwa hiyo kabla hujazaliwa tayari Mwenyezi Mungu alishakupangia. Kikubwa ni kwamba tuamini Mwenyezi Mungu, kila mja wake amempatia riziki yake. Kwa hiyo kikubwa tufanye kazi, tuzidishe maombi, anatupatie kile ambacho kinatustahili. Kwa hiyo masuala ya tamaa na nini Ningependa kwa sababu kwa yale ambayo nimepitia na changamoto ambazo mama amezipata, kwa kweli ule utajiri wa kulazimisha ni changamoto sana, watu wanapitia mateso mengi. Kwa hiyo ni vyema wakafanya kazi ya halali wakapata kile ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia.
Tukushukuru sana Meshaki Urio, asante sana kwa kuwa na sisi. Naamini simulizi yako imesikika vizuri, umeifuatilia mwenyewe binafsi. Naamini utaendelea kuwa balozi mzuri kwa kuwahamasisha pia vijana wengine waliopitia mengi, basi waweze kukutana na Kijumbe Brand kwa ajili ya kuweza kutoa simulizi zao.
Sawa sawa, nashukuru sana Bwana FM.
Asante. Asante, tumepata nafasi ya kumsikiliza Meshaki. Sasa hivi anaitwa Meshaki Urio. Meshaki anasema lakini si jambo rahisi kukubali matokeo. Meshaki anasema hata ingekuwa ni wewe, mara zote umekuwa unaishi ukiamini kwamba baba yako ama wewe ni wakina Rutabanzibwa. Maisha yake yote anaamini yule ndio baba yake, lakini ukweli ameufahamu kwamba si baba yake. Imempa wakati mgumu, lakini ameshaichukulia katika nafasi ya kuamini kwamba sasa baba yake yeye Meshaki, baba yake ni Urio, kwa anaitwa Meshaki Alex Urio. Lakini anasema kutokana na vyeti vyake tangu anaanza masomo vyote ni Meshaki Rutabanzibwa. Anasema itabaki kuwa hivyo Meshaki Rutabanzibwa, lakini ndani ya nafsi yake anaamini yeye ni Meshaki Urio na tayari amefika kwa baba yake. Anasema anamshukuru sana Mungu kwa kumkutanisha na baba yake. Na Meshaki anasema chanzo cha yote ni baada ya shangazi kumpeleka kwa mganga. Na Meshaki anasema kumbe hata majibu ya mganga kusema kwamba aliyemtendea ubaya Meshaki ni Nasma. Meshaki anasema mganga alikuwa hataki familia iende kugawanyika. Siri ya Meshaki kuumwa kwake kuwa kichaa, kumbe Meshaki anasema baba yake ndio alikuwa anataka kumtoa kafara, yani yule mzee. Na baada ya kuonekana Meshaki ana nyota nzuri inaweza kuwanufaisha wao kwenye makampuni yao, basi Meshaki alikuwa amewekwa makini kabisa kwa ajili ya kutolewa kafara. Anasema anamshukuru sana Mungu. Anamshukuru sana Mungu aliyemuokoa, anaamini ni Mungu tu aliyemsaidia. Meshaki anasema ndio sababu hata shangazi yake akawa anachukiwa sana. Kumbe kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Lakini Meshaki anasema katika yote mpaka sasa hivi bado mawasiliano sio mazuri yeye na kaka zake, yani kaka wale wa kule kwa kina Rutabanzibwa, kwa sababu tu Meshaki anasema yeye ameokoka na wale watu hawachangamani, hawataki kabisa kumsikia Meshaki, na ni baada tu ya kumkomboa mama yake pia. Kwa hiyo bado anasema maelewano sio mazuri mpaka hivi sasa. Lakini pia Meshaki anasema anamshukuru Mungu amepata kazi, sio sahihi kutaja hapa, lakini anafanya katika mambo ya bima haya, na amesafiri kikazi kuelekea Dar es Salaam. Naamini kabisa kwa wakati wote ambao yuko hapa ataendelea kutupa ushirikiano. Kuna maswali mengi sana, kuna message nyingi sana. Kuna mtu anauliza Meshaki ameoa? Sasa basi, Meshaki hajaoa. Meshaki hajaoa, bado ni kijana. Haya ni yale hii ni ile safari ya maisha yake ambayo aliyoyapitia, ameshare na sisi. Kwa hiyo ambayo unatamani kumuona Meshaki, unaweza ukaingia pale kwenye ukurasa wangu wa Instagram ukaandika tu Kijumbe Brand, utamuona kaka yuko hapo, Meshaki yuko hapo. Unaweza ukatoa ukaweka maoni yako hapo, lakini pia hata ukamfikia pia Meshaki. Kwa hiyo yuko hapo, unaweza ukanifollow hivi sasa ukaandika tu Kijumbe Brand hapo utaniona, lakini pia niko live. Kwa wale ambao unatamani kuangalia kila kinachoendelea hapa studio live kabisa, tuko pale Instagram, yani kwa maana ya Insta live, unaweza ukaingia pale Instagram ukanitazama, tuko live kabisa, kila kitu kinachoendelea hapa studio basi unakitazama mubashara kabisa kupitia hapa Banana FM. Asante sana rafiki ambao unaendelea kumsikiliza Meshaki, kufuatilia simulizi yake, na leo tunaikamilisha. Basi natamani nikapokee simu yako sasa, maana jana nilisoma message, leo nipokee simu yako. Una lipi la kumwambia Meshaki? Na Meshaki kutoka pale Dar es Salaam anatusikiliza sasa hivi live kabisa, naye ananipata kupitia pale Instagram, na mimi nasikia na kukitazama kinachoendelea hapa. Yes, kwa hiyo utakapokuwa unatoa maoni yako basi elewa kabisa Meshaki anayasikia moja kwa moja kwa sababu tuko live. Yes. Nani kutoka wapi? Karibu sana.
Asante, unaongea na Amina Arambe, rais wa Kokoto kutokea Pasua.
Ndio. Asante sana kutokea Pasua, karibu sana. Baada ya kufuatilia simulizi ya Meshaki, una lipi la kuzungumza kwa Meshaki?
Kwanza kabisa nampongeza, maana Meshaki ni kijana ambaye kwanza kajiamini, ndio maana akaamua kuyatoa hayo ya moyoni, na amejua ni sehemu gani sahihi ya kutolea hayo ya moyoni ili iwe funzo kwa wengine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kweli tunachopenda kuambia Meshaki awe mvumilivu na amwangalie sana mama yake.
Ndio.
Hata hao ndugu zake waliomkataa yeye asijali, awatambue kama ndugu zake na aweze kuwa nao tu pamoja. Wakimkataa wamkatae wao, lakini yeye asiwakatae, kwa sababu baba yao ndio huyo amemlea, amemsomesha mpaka amefika hapo.
Ndio.
Hayo na pia napenda kuambia vijana wengi kama Meshaki alivyosema, wasikilize simulizi ya Meshaki. Meshaki amepitia mapito, kwa hiyo wajifunze ili wasije wakataka mambo ya haraka haraka. Na wazazi pia waangalie unapokwenda kumwozesha mtoto wako, unamwozesha sehemu gani, alafu mtoto yule hata ukiangalia kama kuna mambo amepata mali lakini anadhoofika, pia uje uchunguze kwamba ni nini, maana nakuta ni mapito kama hayo. Mimi nampa pole sana Meshaki na nampongeza na namwambia awe na moyo wa kumsaidia sana mama yake na aendelee kuwapa fundisho vijana wengine pia. Yangu ni hayo, tuko pamoja Kijumbe. Maana Kijumbe, kwanza wewe ni mfano wa kuigwa, kwa sababu unatoa simulizi ambazo ni matukio halisi ya mtu, sio hadithi za kusimulia, ni matukio halisi, ni mafunzo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo angalie watu wote mwenye fundisho lake, ajue anapeleka wapi, sio kupeleka sehemu ni sehemu, hapo ni sehemu sahihi.
Ndio. Asante. Haya, karibu sana.
Nilikuwa nataka nimpe Meshaki pole sana.
Asante sana, amezipata. Shukrani sana pia. Haya, naamini tumekamilisha zoezi la simu. Simu ni nyingi, hatuwezi kumaliza zote, lakini sehemu kubwa tumeisikia. Tumesikia sehemu kubwa ya kuhitimisha kwa Meshaki na tumepata darasa kubwa. Naomba nisome meseji mbili tatu sasa hapa ili nitakapoondoka hapa niwe nimekamilisha kila kitu. Asante kwa rafiki ambaye unanifuatilia pale Instagram, nimekuona Bright. Unasema Mungu akutie nguvu sana Meshaki. Nimekuona mwingine Seledi Zimba, nimekuona pia Kima, unasema unafuatilia. Asante sana pia. Anasema wao, nimefurahi kuona simulizi, nimekuona live Kijumbe. Okay. Asante sana, tena kubarikiwa mpendwa. Jamani, nampa kaka Meshaki pole sana. Nachomsi azidi kumtegemea Mungu atamsaidia. Mama G pande za Mnazi Mmoja anasema nampa nini? Okay, nampongeza Meshaki kwa ujasiri na msiendelee kumtumainia Mungu. Asante sana, nampongeza Meshaki kwa ujasiri wake. Mwenyezi Mungu azidi kufungua ufahamu, ampe watu sahihi katika maisha yake. Mama Vanessa kutoka Taveta, kaka Meshaki pole, endelea kumcha Mungu, amtunze mama yake pia. Kijumbe nampa pole Meshaki pia. Meshaki atoe namba yake please. Namba pole Meshaki, azidi kumwomba Mungu kwani ndiye aliyemwokoa. Ni Regina kutoka Moshi, tuko pamoja. Kijumbe Meja Senga kutoka Maida anasema nampa pole sana, Mungu atamuongoza. Jacqueline kutoka Shanty Town, asante sana, hiyo simulizi inaelimisha, nakubali sana. Naitwa Nova, asante sana. Meshaki ameokoa familia yake yote, asante sana. Lakini naitwa Rahim, naishi Moshi, nampa pole kaka, Mungu amlinde. Nampa pole sana. Rukia, niko Lushoto, asante. Tunaomba Meshaki aje tena. Okay, sasa simulizi yake imeisha, imeisha. Wewe ambao hujamuona unaweza kuingia pale Instagram utamuona. Ili Jumatatu tunaanza simulizi mpya. Simulizi ziko nyingi sana, hatuwezi kurudia kutokana na wakati na muda tulionao. Ziko simulizi nyingi sana na kila mtu anataka asikike pia. Upendo kutokea Mbokom anasema namba pole sana Meshaki. Asante sana pia. Pole kaka Meshaki Deo Janas, asante sana rafiki kutoka Kiangeni pale, nampa Mesha pole sana. Asante sana. Muda wangu umekimbia sana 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 sana. Nampa pole Meshaki, Mungu ampe nguvu. Upendo kutoka Himo. Oh, nimeona watu wengi sana. Oho, oho, Esther kutoka Rombo, asante. Okay, anasema nampa pole Meshaki. Riziki kutoka Kiangeni, pole sana Meshaki. Deo, asante sana kwa kweli, message ni nyingi. Mimi naomba nikamilishe. Nampa pole Meshaki. Asante sana, asante sana, message ziko nyingi. Asante sana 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 sana. Tuwezi kumaliza zote, muda wetu umekimbia sana. Mimi naomba nikutakie sasa weekend njema.